Kocha Fadlu Davids amefanikiwa wapi mpaka anaongoza Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia anaongoza na ameongoza Group A Kombe la Shirikisho barani Afrika, na bado ana mipango mizuri ya kuendelea kufika hadi hatua za juu kwenye michuano hii mikubwa kabisa barani Afrika?
Amefanikiwa kutengeneza timu imara, kutengeneza timu ambayo ina wachezaji ambao wote wana perform kwenye level moja ya ushindani. Manake anayetoka anaingia wote wanakuwa the same, wote wanakupa kitu kile kile ambacho mwalimu anakihitaji, na hiyo ni kwa sababu ametengeneza discipline kwenye kikosi, tactical discipline. Kila mchezaji ana uwezo wa kutekeleza kile ambacho mwalimu anakihitaji, na ndio maana unaiona Simba inafanya vizuri. Kuna wakati alikuwa anazungumza sana Deborah Mavon Fernandez kwenye kikosi cha Simba kwamba akikosekana sijui Simba itakuwaje, sijui inakuwaje. Lakini unaona sasa hivi anacheza Kagoma na Ngoma na timu imesimama, inacheza vizuri kwenye eneo la katikati. Kuja kwenye eneo la ulinzi kina Chemalon, Hamza wanacheza vizuri sana. Pembeni kama kawaida ni wakongwe wale wa muda mrefu, mafullback wa kulia na kushoto bora zaidi kuwahi kutokea Tanzania. Kwa miaka hii 20 wamefanya kazi nzuri sana, wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo ametengeneza timu ambayo ina wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kuperform kwenye level moja, lakini pia kutengeneza tactical discipline kwenye kikosi. Kila mchezaji ana uwezo wa kuperform kwenye ile misingi ambayo mwalimu anahitaji, na ndio maana Simba imefanikiwa kumaintain ushindi kuanzia kwenye ligi ya ndani, lakini pia kwenye mashindano ya kimataifa. Hawajaongoza makundi kwa bahati mbaya.
Unadhani wanaweza kutoa taji la Afrika, kombe la shirikisho nikimaanisha?
Na kati ya maeneo ambayo mimi binafsi nitashangaa kama Simba hawata, yani kati ya eneo ambalo nitashangaa kama Simba hawataweza kufikia kile ambacho mimi mwenyewe nakitarajia ni pamoja na eneo ambalo nalizungumza, kufika fainali.
Kutoa taji pia.
Kutoa taji ni jambo lingine, Wafike fainali.
Lakini wafike fainali.
Yaani Simba wasipofika fainali, mimi binafsi yangu nitawashangaa na siwezi pia hata kuwapongeza kwa sababu wana timu nzuri sana, lakini pia ukiangalia timu ambazo ziko kwenye kombe la shirikisho nyingi, Simba ana uwezo wa kucheza nazo na akapata matokeo mazuri.